Jifunze fursa mpya. Kujifunza fursa mpya maana yake ni kwamba ni kuhakikisha akili yako unaiweka busy na kujifunza au kujiongezea ujuzi au maarifa fulani ambayo ni mapya kuhusiana na kitu ambacho tena kinaweza kikawa biashara kwako au kinaweza kikawa kitu kizuri cha kuweza kusaidia kuendesha maisha yako na kuunganisha na wanajamii wengi zaidi. Fursa mpya unaweza ukajifunza maeneo mengi sana. Siku hizi tuna bahati sana, tunatumia simu za mikononi. Simu yako ya mkononi jua inaweza ikakufanya ukawa mwenye akili zaidi, inaweza kukufanya ukawa smart zaidi. Iko hivi. Tembelea, jaribu kuwa unafuatilia hizi podcast nyingi, sikiliza podcast nyingi. Siku hizi kuna podcast nyingi sana ambazo watu wengi sana wanafanya, unasikiliza, unajifunza mambo mengi sana. Watu wanaongelea mambo mengi sana kwenye maisha, mambo ya maendeleo, mambo ya fursa, mambo ya elimu, mambo ya afya. Yaani zipo kila kona, yani biashara mbalimbali watu wanaongelea. Ni wewe tu huna muda au umekuwa hujui au umekuwa hufuatilii, lakini kuanzia leo ukiamua kuanza kufuatilia utagundua kwamba baada ya miezi 3, miezi 6 unaanza kuwa smart zaidi, unaanza kuwa makini zaidi. Pia kuna channel za YouTube ziko nyingi sana. Ya kwetu ni mojawapo, channel ya Success Path Network au SPN channel. Fuatilia channel yetu pia, kuna masomo mengi sana nimefundisha kuanzia huko mwanzo kwa takriban huu mwaka wa 4 sasa hivi. Tunafundisha vitu vizuri vingi sana na watu wengi sana wanajifunza vitu vizuri sana. Tunapata mrejesho au testimony nyingi sana, watu wanaelezea kwa namna ambavyo imewasaidia channel hii. Pia kuna channel moja inaitwa TED Talks. TED. TED Talks ni channel ambayo pia unaweza kujifunza mambo mengi sana kwa sababu inakutanisha au inaleta speakers wengi sana kutoka maeneo mbalimbali, na haswa sio just speakers, hawa ni wataalamu wa maeneo mbalimbali. Unaweza kuwa ni wapishi, unaweza kuwa ni wanasayansi, unaweza kuwa ni wafanyabiashara, unaweza kuwa drivers, chochote kile. Wanakuja pamoja, wanakaa pamoja, wanaongelea topic fulani ambayo itawasaidia watu kitu fulani. Sawa, kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza, na pia kuna platform mbili ambazo unaweza kujifunza kozi mbalimbali. Kwa mfano kuna platform moja ya kozi inaitwa Udemy. Unaweza kujifunza hapo pia kwa kulipia, na kuna kozi za bure baadhi, na nyingine inaitwa Skillshare. Nitakuwekea chini kwenye description hizo link, unaweza ukaklik ukaona kwa hizi zote ambazo nimezitaja hapa. Kwa hiyo na wewe ukawa more smart.